Aha, bien-aimé, maadui wako walifanya faux calcul, walikuharibishia reputation, waliiba pesa zako na wakakula kila kitu chako. Lakini kuna kitu kimoja ambao walisaulika ndani ya maisha yako, wakasaulika kuiba Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Walikubeba kila kitu kyote, lakini walikuachia maombi, walikuachia mafungo. Aha, nilipenda niwaelezee kwamba kitaeleweka. Haleluya. Hey, Baba, kimeeleweka. Hey, Baba, kitasikika. Hey, Baba, kimeeleweka. Hey, Baba, kitasikika. Redio nazo kweli Baba zitaeleza. Wapiga picha nao kweli watapiga picha. Waandishi nao kweli wataandika. Hey, Baba, kimeeleweka. Watu wote wataona, kitasikika. Hey, Baba, kimeeleweka. Kulikuwa mtu mmoja jina lake Goliati. Huyo msujaa sana, huyo mpiganaji mkubwa, huyo msujaa sana, huyo mpiganaji mkubwa, huyo Goliati alitusi Israeli. Huyo Goliati alizarau Israeli. Huyo Goliati alitusi Israeli. Ndani ya tumbo ya Yese kulikuwa mtu mmoja aliyepakwa mafuta, na huyo Samueli aliitwa Daudi. Yo. Huyo Daudi naye mpiganaji mkubwa, aliua simba, aliua na dubu, aliua simba, aliua na dubu. Ilikuwa siku moja akienda kuona ndugu zake, akakuta mtu mmoja anayetusi taifa la Mungu, akakuta mtu mmoja anayetusi taifa la Mungu. Daudi akasema nitapigana naye. Daudi akaongea, nitapambana naye. Hey, hey Baba, kitasikika. Hey, hey Baba, Wafilistini watasikia. Hey, hey Baba, kitaeleweka. Hey. Ilipofika wakati Daudi akashuka, akaanza kupambana na huyo Goliati. Kwa ajili ya mawe tano Goliati akaanguka. Kwa ajili ya mawe tano Goliati amefezeka. Kwa ajili ya mawe tano Wafilistini wamekimbia. Kwa ajili ya mawe tano Elombe ameanguka. Hey, hey, Baba, kitaeleweka. Hey, hey, Baba, kitaeleweka. Watasikia habari zako, mama tasa amezaa watoto. Watasikia habari zako, wewe umepata kazi. Watasikia habari zako, wewe umeinuliwa. Watasikia habari zako, na Dese ameitwa Mama Wina. Watasikia habari zako, eti umebarikiwa. Watasikia habari zako, eti umekuwa bosi. Hey, hey Baba, kimeeleweka. Hey, hey Baba, kitasikika. Hey. Mpendwa, nilipenda nikwambie, maisha yako iko kama vile filamu. Mungu tayari amekwisha ona maisha yako, na badala ya kupanga maisha yako amemaliza, amepatia dunia ione. Ndiyo maana nipenda nikwambie, pepo, wanadamu, kuzimu hawana mamlaka kwa ajili ya baraka zako na kwa ajili ya maisha yako.
Nilipenda nikwambie kitaeleweka. Hey, Baba, kimesikika eh. Hey, Baba, kimeeleweka eh. Hey, Baba, kimesikika eh. Hey, Baba, kimeeleweka eh. Mafarisayo msikie, amefufuka eh. Hey, Baba, Yesu amefufuka eh. Walizani wamempiga Baba eh. Walizani wamemtesa eh. Misumari kila leo eh. Mishareti kila leo eh. Damu ilimwagika Yesu wangu mimi eh. Taji la miiba kichwani pake. Hey, Baba eh. Wamemzika Bwana eh. Hey, Baba amefufuka eh. Hey, Baba eh. Yesu amefufuka eh. Amenyang'anya funguo ya maisha yangu mimi eh. Hey, Baba eh. Kimeeleweka eh. Hey, Baba, kimesikika eh. Hey, Baba eh. Kitaeleweka eh. Hey, Baba eh. Kitasikika eh. Hey, uliyesaraulika utafanya ndoa eh. Watasikia habari zako umekuwa bayere. Watasikia habari zako umenunua na wewe gari eh. Watasikia habari zako umefanya ndoa eh. Hey, Baba eh. Kitaeleweka eh. Mpendwa, sikia tena nikwambie, usitoke pale ambapo ulipozaraulika. Pale pale ulizaraulika ni pale pale ndipo Mungu atakuinua. Kadiri ya jaribu yako ndiyo kubwa ya baraka zako. Hey, Baba eh, kimeeleweka eh. Hey, Baba, kitasikika eh. Hey, Baba, kimeeleweka eh. Hey, Baba, kitasikika eh. Hey, Baba, kimeeleweka eh. Hey, Baba, kitasikika eh. Redio nazo kweli Baba zitaeleza eh. Wapiga picha nao kweli watapiga picha eh. Waandishi nao kweli wataandika eh. Hey, Baba, kimeeleweka eh. Watu wote wataona eh. Kitasikika eh.